Sawa, tupo na mgombea wa udiwani kata ya Kilungule, Mheshimiwa Mkubwa Fella au Said Fella. Heshima yako.
Safi kabisa.
Hongera sana kwanza
Nashukuru sana, nashukuru mno, nashukuru kabisa.
hongera sana kwanza kwa sababu kampeni yako ya kwanza ya kuzindua imekuwa nzuri, hakuna vurugu, hakuna kila kitu. Natamani uniambie kulikuwa kuna ugumu gani wa kuiandaa hii ya leo?
Unajua ugumu lazima uwepo kwa sababu hili jambo ni la kiserikali. Ukizungumza CCM ni serikali. Kwa hiyo uendi kama vile unasema bwana mimi leo na concert yangu. Kwa hiyo asubuhi unaona tumezindua vivi vishina, tumetoka huko tumeenda kuangalia changamoto za wananchi wenzetu. Mbali na hapo tukaja kwenye mkutano wa nje. Kwa hiyo la msingi kuna kama hatua kadhaa lazima uzipitie.
Nzuri. 2020 2015 uligombea udiwani.
Naam.
2020 unaenda kwenye udiwani. Watu walihisi labda utaenda kwenye ubunge, lakini umeamua kubaki hapa hapa. Sababu ni nini?
Sababu kwanza sijaomba cheo kwa sababu labda nifaidike na cheo. Mimi niliomba mamlaka. Kwa hiyo kulikuwa na sababu mpaka nimeomba. Kwa sababu kwenye ile kata tunakaa mimi na vile vile vijana, kuna vijana niliwaconvince wakati huo, Chege, Temba, Nature. Kwa hiyo nimeona kulikuwa na changamoto nyingi. Sasa changamoto mimi nikiwa naongea tunamwambia wewe diwani wewe fanya hivi. Nikaona mimi nikigombania nitapata, lakini na vile vile hizi changamoto kwa nini sizipambane sasa hivi wakati mimi mwenyewe nina afya njema? Halafu na vile vile mwenyewe najulikana. Kwa hiyo nikatumia ule umaarufu wangu, lakini nikatumia chama changu. Chengine nikatumia ile naweza nikaenda kusema manispaa na nikasikilizwa. Naam.
Ulichokifanya kwa miaka 5 ni wazi kinaonekana. Ndio maana wananchi wameamua kujitokeza kuja kukusupport. Natamani kama ikitokea umepewa nafasi ya miaka 5 mingine, kitu gani pengine ambacho tutakiendeleza au tutakinyanyua kisogee?
Kwa sababu kata yetu ni mpya, mimi ndo diwani wa kwanza huko. Kwa hiyo changamoto zile naweza nikasema asilimia 87 kama nilivyosema pale jukwani tumetekeleza. Ujue kulikuwa kama hapa tulipo kulikuwa hakuna shule hapa. Hapa kulikuwa na poli. Na sasa saa 12 ulikuwa upite hapa lazima ukabwe. Lakini sasa hivi unaona mpaka sasa tupo na saa 12. Kwa hiyo tumeondoa ile na tumeleta amani na tumejenga shule. Lakini mbali na hapo kulikuwa na changamoto huku watoto kusoma vitabu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa natumia ile fursa ya kujulikana. Kuna marafiki zangu wanasoma Oxford huko Uingereza. Nao wametusaidia. Kwa hiyo watoto wao wanasoma kwenye shule zangu, mimi kitabu mzazi anunui, vitabu anavikuta pale. Kulikuwa na shule, kulikuwa na tatizo la watoto wenye mtindio wa ubongo kuwa na madarasa ya peke yao. Lakini kutumia mimi na wadau wangu tukajenga madarasa mawili. Kwa hiyo watoto wenye mahitaji maalum nao sasa hivi wana madarasa yao. Lakini mbali na hapo tumeongeza madarasa mengine katika shule. Tulikuwa tunaona kulikuwa na watoto wanajazana wengi kwenye madarasa kama Charambe na Nzasa. Nimeongeza madarasa, umeona? Kwa hiyo la msingi zile changamoto nilikuwa nazitatua. Kuna sehemu maji yalikuwa hakuna, tumejenga, tumechimba visima kwa kupitia wadau. Nilipata marafiki kutoka Bahrain huko na wakajenga. Nimeingia mikata ilikuwa haina kituo cha polisi cha kata. Mimi na wadau wangu kama nilivyosema juu ya jukwaa pale tumejenga kituo cha kata. Kwa hiyo vitu vingine kwa kutumia ule umaarufu wangu ndio ulikuwa unasababisha. Kuna mdau mwingine simtaji, mdau mwingine msanii wangu Diamond ndio alojenga madarasa mawili pale. Watoto wanasoma sasa hivi. Naam.
Una talanta ya uongozi kwa sababu ni meneja wa kwanza Tanzania na umesupport vijana wengi sana ambao wana ndoto na wanakuwa.
Ndio.
Leo unamsupport Diamond na unajivunia kuwa na msanii ambaye ni namba 1 Afrika tunaweza kusema, na anatoka kwenye mikono yako.
Ndio.
Lakini watu wanaogopa kwa sababu timu yako ilikuwa inajengwa na watu watatu, yani wewe, Babu Tale pamoja na Sallam SK. Watu wanaogopa kama vile mnataka kumwacha Sallam peke yake. Wewe upo kwenye udiwani, Babu Tale anaenda kwenye ubunge, na watu wanawaza pengine inaweza kusababisha hata WCB Wasafi kulega au hata kudondoka.
Labda mimi nikwambie kitu. Kwanza wakati unajenga gorofa, jenga kwa nondo anayokuambia engineer. Kwa sababu gorofa la maendeleo ukijenga kishingo upande itadondoka. Sasa wakati sisi tunatengeneza msingi wa Diamond, hatujawahi kutengeneza kwamba eti sehemu ya nondo milimita 18 unatia milimita 12 ya kufanya hivyo. Tulikuwa tunafanya moja kwa moja milimita 18 18, simenti mifuko 7, shalewa weka mifuko 7 ile ile. So unaomba na mimi naweka mitatu, minne nijiuguze, hatukufanya hivyo. Kwa hiyo la msingi Diamond ameshasimama. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana tumetengeneza meneja wengine wale unaona kina Makame, wadogo wadogo hao, kina Momo. Kusudio kwamba sasa hivi kinachotakiwa wewe peleka pale, wewe peleka pale, wewe peleka pale, wewe peleka pale. Lakini sio kwamba walifanye kubwa la Diamond bila sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa sasa hivi kwa nini tumeingia kwenye siasa? Tumeona changamoto kwenye tunapotokea kwenye huko kwenye wodi zetu hizo, sehemu zetu.
Lakini Tale kwa nini kaingia? Mimi mwenyewe ndo mtu wa kwanza kumwambia. Tulienda kumzika shemeji yetu au mkewe kule. Nikamwambia Tale, mbona huku kubovu kwenu? Na wewe una sosi ya huku. Na wewe tukija tunakuja kuzika. Tumekuja kuzika rafiki yangu mimi Abdubonge ndo kakake, palikuwa pabovu. Hivyo hivyo tumeenda tena kuzika mtu mwingine babake Tale, paka pabovu. Na juzi tumeenda kumzika mkewe bado pabovu, nikamwambia bwana hebu gombania. Kwa hiyo agombanie sio kwa sababu eti apate cheo. Agombanie maana yake asaidie watu wa kule. Kwa hiyo ni yetu si kusaidia watu wa kule tu. Lakini kwenye muziki wetu bado tupo sana.
Watu walidhani labda kwa sababu wewe ni meneja wa wasanii ambao of course wamefanya vizuri sasa hivi watarundikana sana hapo, tutakuwa tuna wasanii wengi sana, lakini tumekuta kuna uchache sana wa wasanii. Shida ni nini?
Nikisema mimi balozi wa Mzee Magufuli na wewe kubali. Mzee Magufuli anazunguka Tanzania nzima. Mimi nimewekwa katika mkoa wa Dar es Salaam, lazima kwenye kamati ya ushindi ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wasanii wangu wengi wanazunguka na mzee huko. Lakini mbali na hapo, shughuli yangu mimi ndogo tu hii. Mimi mwenyewe vile vile tayari ni kivutio. Ushanifahamu? Kwa hiyo sio lazima kila mtu. Alafu je, hawa wengine wapya watajulikana vipi? Lazima tuwape jukwaa nao wajulikane. Kwa hiyo ndio hicho tulichokifanya.
Kwangu mimi nimalizie, ni ulishawahi kuwa na nadhani miaka 4 au 3 nyuma uliwahi kusema unatamani siku moja kabla haujavuta pumzi yako ya mwisho kukutana na kolabo ya AliKiba na Diamond. Unaelekea kwenye uongozi wa nchi, sio unaelekea, of course ni kiongozi wa nchi sasa hivi, pengine tutakuona kesho na kesho kutwa unazidi kufanya kazi yako. Plan za kuwakutanisha hawa watu wawili zimeishia wapi? Kwa sababu sasa hivi tena tuna timu nyingine tena Konde Gang.
Labda mimi nizungumze kwamba wewe ukishazungumza jambo, kwa hiyo jambo unamwachia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio atakuja kulifungua. Kwa hiyo mimi siwezi kuendelea tena hapo, pigia mstari, kama una swali lingine tuendelee, huna niambie.
Sawa, mimi kwangu nimemaliza, sijui kwa wenzangu. Sawa, asante sana kwa muda wako na tukutakie safari njema katika ugombeaji wa udiwani.
Mbona usemi kitu kingine? Unajua kuna vitu vingine, huyu bwana ameshika kamera huyu. Bosi wake. Bosi wake mimi ndo mtu wa kwanza kumshawishi.
Shigongo, Eric Shigongo.
Eric Shigongo, mimi ndo mtu wa kwanza kumshawishi brother. Tayari ushakuwa mkubwa katika taifa hili. Inabidi ufanye mrejesho kwa watu. Tena hususan unapotoka. Unajua kwenye sisi tunapotoka kwetu ndugu zetu wengine, unaweza kukuta ndugu zake Fela wengine ndala nyekundu, ndala ya njano. Sio kwamba Fela eti ndio ndugu zake wote wamefanikiwa. Kwa hiyo turudi kule. Na sio lazima umsaidie ndugu yako. Ukimsaidia ndugu yako maana yake una nasaba naye. Kwa hiyo wewe unachotakiwa umsaidie mtu unajua kabisa usimjui. Kwa hiyo ndio maana na mimi hata siku alivyoteuliwa aliniambia brother, naomba msaada wako, sasa maana yake umeniambia niingie. Nikamwambia ingia, pambana na inshallah Mungu atakuongoza.
Amen. Amen.
Hata nyinyi viongozi jamani wa baadaye, msing'ang'anie maiki tu hizi.
Inshallah. Inshallah. Kama Yasini hivi unamuona wapi?
Mbona mnacheka?
Yasini anaweza kawa.
Yasini siwezi kumuona wapi. Yasini ataendelea sana kushika kamera kwa sababu hajajipanga bado.
Mimi kwa mfano labda.
Wewe nakuona uko mbali sana.
Amina.
Kama blaza hapa namuona uko mbali. Ila dada najua kabisa rudi shule unatokea uwe mwalimu wewe ukafundisha.
Sawa, asante sana kwa muda wako mkubwa.
Asante brother.